Kutii ni nini na nini kitatokea? Mtaangamizwa. Kwa maana nyingine, usipotii kuna mambo hayawezi enda. Mwangalie mwenzao, mwambie Mungu akupatie roho ya utii. Wakati mwingine tumeajiriwa kwenye makazi zetu, unakuta bosi wako ni mkali, ila kwa sababu unataka ufikie somewhere, nyamaza ili ufikie makusudi yako, ule mema ya nchi. Sema amina, haleluya. Nitafurahia wanangu wa ngome ya maombi na uponyaji tukianza kula mema ya nchi tukiwa bado vijana hivi. Mmoja tu amenielewa. Nasema nitafurahia tukianza kula mema ya nchi tukiwa tu hivi hivi vijana hivi, tunajenga, tunaishi vizuri kwa sababu ya tunda la nini? La utii. Mwangalie mwenzao, mwambie mara ya mwisho kutii kutoka ndani ilikuwa lini? Amesemaje? Ilikuwa mwaka juzi. Luka, twende vitabu vingine, rudi kwa vitabu. Punga mkono hivi kama tuko pamoja. Nipatie dakika chache tu. Wanaonielewa watachukua kitu, ila wanaowaza mambo ya nyumbani wataondoka kama alivyokuja. Zaburi 119 mstari wa 9. Point inasema ni kwa kufanya nini? Tuseme wote, acha mchezo. Ni kwa kufanya nini? Akifanyeje? Bwana atanisaidia ili niwe mtii, ili niweze kula mema ya nchi. Pokea hiyo neema ya utii katika jina la Yesu. Narudia tena, pokea hiyo neema katika jina la Yesu. Ndio maana Sauli alipokataa utii, Nabii Samueli alimwambia, tazama, kutii ni bora kuliko sadaka au mafuta ya mepeni. Twende kitabu kingine Luka. Tuko pamoja? Andika hii mistari itakusaidia. Ukiona ya kawaida is up to you, ila mimi nakufundisha unatakiwa ufikie somewhere. Kitabu cha mwisho ni Samueli, hiyo hatukisomi, andika Samueli wa kwanza 15:22. Twende pointi ya pili. Pointi ya pili, heshimu watu. Mshike mwenzako ukitaka kufanikiwa. Mshike basi mwenzako, usiniangalie mimi, mshike mwenzako. Kwanza tupunge mikono hivi ili nione na waliosinzia waamke. Punga mkono hivi. Hey, point ya pili. Ukitaka kufanikiwa ufikie sehemu. Point ya pili nasema Mungu atakubariki kupitia nani? Unahitaji watu. Narudia tena, unahitaji watu. Ili uweze kutoboa unahitaji watu waheshimu. Piga kelele, sema amina, haleluya. Hivi nazungumza na watu wanaonielewa. Mwangalie mwenzako, unahitaji watu. Kwenye maisha haya unahitaji nani? Ili utoboe unahitaji Mungu. Anasema, unaweza ukasema mimi na Mungu tu, watu wala siwataki, piteni hivi. No.